Kwa ufupi sana, lakini naamini utasikia na kuelewa kwa sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati namuuliza Mungu nahubiri nini, amenipa ufunuo ambao hata mimi nilishangaa nitausemeaje, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema somo langu leo ambalo Mungu amenipa, ameniambia kazungumzie kwa habari ya kitanda. Mwambie jirani kitanda. Unaona hata kwako kama linakuwa jambo geni, yamkini hujawahi kusikia, lakini kazi ya Roho ni kufunua yale ambayo yako mbinguni ili yaweze kufahamika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati naendelea kujiuliza nini nafanya, akanipa huo ufunuo. Ninafanyaje? Ndipo akaanza kunielekeza namna ya kuweza kufikisha ujumbe. Kitanda. Mwambie jirani kitanda.
Kitanda.
Mwambie kitanda.
Kitanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawajajua hiyo siri. Ipo siri kwenye kitanda unacholalia. Ipo siri kwenye kitanda unacholalia. Kitanda ulicholalia kinaweza kikabeba utajiri au kikabeba umaskini, kikabeba uzima au kikabeba mauti. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati naendelea kutafakari, ndipo nikawa naanza kuelewa. Wakati Mungu ananisemesha, ananiambia hivi: wengi wanaamka asubuhi kwenda kutafuta fedha, lakini fedha wameiacha nyumbani. Wengi wanaamka asubuhi kwenda kutafuta mahangaiko ya kidunia, lakini uzima na vitu vyao wameviacha nyumbani. Ngoja nikwambie, eneo ambalo limebeba mafanikio yako ni eneo la kitanda unacholalia. Hilo eneo ukilitumia vizuri ni eneo lenye mafanikio. Na angalia watu wengi ambao wanakufa kitanda kimehusika. Watu wengi ambao wanaingia majaribuni kitanda kimehusika. Yesu aliwaambia wanafunzi, kesheni msije mkaingia majaribuni, maanake kitanda unacholalia ni lango. Bwana pewe sifa. Inaweza ikawa ni lango la kumjua Mungu au ni lango la kumkaribisha shetani. Nimefanya tafiti nyingi kwa watu baadhi, hata mimi mwenyewe kabla sijamjua Mungu sasa. Ukikaa kwenye kitanda ukataka kuomba maombi ya kulala huwezi. Utajikuta usingizi na hali ghafla imekuchukua, unafanyaje? Unalala. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba wakati umesimama unaweza kuomba vizuri, lakini unapokaa kwenye kitanda pale ni lango. Adui amekaa hilo eneo ili kuharibu maisha ya watu. Adui amekaa hilo eneo ili kuleta uyatima, amekaa hilo eneo ili kuvuruga ndoa. Kwa hiyo ni eneo ambalo katika nyumba yako linapigwa vita isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tutaprove tu kwenye maandiko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tusome ile Marko 1:29. Marko 1:29. Kama atakuwepo mtu wa kutafuta haraka, nataka nikimbizane kidogo na muda. Marko 1:29 anasemaje?
Amen. Neno la Mungu linasema, na mara walipotoka katika sinagogi
Ndio. Na mara walipotoka katika sinagogi
walifika nyumbani kwa Simon na Andrea
walifika nyumbani kwa Simon na Andrea.
pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simon,
Ndio. Mkwe wa Simon mamaye.
mamaye mkewe alikuwa kitandani.
Ndio. Alikuwa wapi?
Kitandani.
Alikuwa wapi?
Kitandani. Hawezi homa.
Hawezi homa, alikuwa anaumwa homa.
Na mara wakamwambia habari zake.
Na mara wakamwambia habari zake.
Akamkaribia, akamuinua kwa kumshika mkono.
Akamkaribia. Akamuinua kwa kumshika mkono.
Homa ikamwacha, akawatumikia.
Homa ikamwacha. Homa ikamwacha, alafu akawatumikia.
Akawatumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Bwana apewe sifa. Anafika eneo la hilo nyumba, anakuta yule mama amelala, hawezi, ana homa. Maanake ile homa ilikuwa eneo la kitanda, imekamata, hawezi akatumika. Yesu alipomshika mkono, homa ikamwacha. Maanake homa ilishikamana na nini? Na kitanda alicholalia. Alipopokea uzima akawatumikia. Hapa ndipo nikawa napata nafasi ya kujua ulimwengu wa roho. Kuna huduma unayo katika maisha yako, kuna utajiri unao katika maisha yako, lakini kitanda unacholalia kimeambatana na umaskini. Aje Yesu akuinue, aje Yesu akuinue, hiyo huduma ikainuke, hiyo huduma ikainuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautakamatwa na kitanda kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Anasema homa ikamwacha akawatumikia. Inawezekana umebeba utumishi, lakini lango la kuua utumishi wako ni eneo unapolala. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umebeba maisha mazuri kwa ajili ya jamii nyingine, lakini lango la kukupoteza matumaini ulionayo ni kitanda unacholalia. Ni ombi langu kwa Mungu, kitanda chako kikawe lango la kusema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuende kwenye maandiko tu, utanielewa ambacho ninamaanisha hapo, na Mungu akupe tu hekima ya kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende Matendo ya Mitume 9:32. Twende Matendo ya Mitume 9:32. Matendo ya Mitume 9:32. Anasemaje hapo? Matendo 9:32 mpaka 35. Hamna aliyepata?
Amen.
Yes. Matendo 9:32.
9.
32.
Neno la Mungu linasema, hata Petro alipokuwa akizunguka
Hata Petro alipokuwa akizunguka, naomba maiki nyingine ya tatu iko wapi? Mpe hiyo pale.
pande zote,
Pande zote.
akateremkia na watakatifu waliokaa.
Akateremkia. Anza tena kwenye maiki. Hebu soma vizuri kwa tuende.
Basi hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida.
Yes.
Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea.
Ainea ndio
Mtu huyo amelala kitandani miaka 4
amelala kitandani. Miaka mingapi? Miaka mingapi? 8.
8. Alikuwa amepooza.
Alikuwa amefanyaje? Amepoza.
Akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponya.
Akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya.
Ondoka ujitandikie.
Ondoka ujitandikie.
Mara akaondoka.
Mara kaondoka.
Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Na mwanafunzi mmoja alikuwako huko Yafa, jina lake.
Amen. Bas. Asante. Huyu mgonjwa alikuwa amelazwa. Amelala miaka mingapi? 8. Hajiwezi, amepoza. Mwambie jirani amepoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini baada ya kutokea Petro, anakuta mtu hajiwezi. Kuna watu ni ndugu zako, msaada wao unapoumwa ni kukulaza, sio kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Huyu mtumishi wa Mungu anakuja, anamwambia inuka ujitandikie. Akaondoka na watu wengi wakamgeukia Mungu. Maana kile kitanda kilificha utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise jirani, mwambie uwe hapa. Mwambie mchungaji anasema na wewe. Mwambie mchungaji anasema na wewe. Huyu mtumishi Ainea alikuwa amepoza, amelala kwenye kitanda, hawezi miaka 8. Kwa nini Mungu hakumchukua? Mungu alitaka ajitukuze kwenye hali aliyonayo.
Amen.
Mungu alitaka ajitukuze kwenye hali aliyo nayo.
Now.
Mtu wa Mungu nisikilize. Naona wazi kabisa Mungu anatakiwa atokee eneo unalolala akujulishe wewe ni nani.
Amen.
Akujulishe wewe ni nani. Usichukulie mazoea kwamba ni sehemu ya kulala na kuamka ndio eneo la hatari ambalo limeficha maisha yako. Leo utakapoenda kulala, mwambie Yesu, hichi kitanda changu kiwe lango la wewe. Nenda ukaseme na mimi, nenda ukanionyeshe mambo ambayo siyajui kwenye ulimwengu, nenda ukakuze huduma yangu. Ombea kitanda chako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wamelazwa hospitali, wamelazwa kwenye vitanda. Angalia mauti nyingi inatokea wapi? Ni pale watu walipolazwa. Ukimlaza leo, kesho hayupo. Kitanda ni lango. Mwambie jirani ni lango.
Amen.
Unatakiwa kuombea sana hilo eneo. Hata kama una blanketi ya 50,000, uwe na maombi ya 100,000.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini nimesema watu wengi hilo eneo hawajaelewa? Fedha uliokamata leo hujatafuta leo. Hujatafuta.
Leo.
Amani ulio nayo leo hujaitafuta leo. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya uliokuingia leo haujakuingia leo. Ulishakuingia jana ukiwa umelala, kwa sababu usiku ni muda wa kupanda. Kunapopambazuka ni muda wa kuvuna. Kwa hiyo Biblia inasema tafakarini vitandani mwenu kabla hakuja kucha. Usilale na hasira kabla hakuja kucha, wewe umemaliza hasira, si ndio? Maana hilo eneo ni eneo la hatari. Sema ni eneo la hatari. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefikiri vyema jana usiku alipolala, leo siku yake ni njema. Ni uongo ni kweli? Ni uongo ni kweli?
Maanake utajiri haupo kwenye bidii ya kutafuta. Utajiri uko eneo ambalo unapumzika. Je, ni nani anakuongoza ukachukue ulichoandaliwa? Maanake kama uliomba usiku wa jana, Mungu amekuandaa leo kwamba hutakufa, utaishi. Hata wachawi wangekuja vipi, walishapigwa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili ni ushuhuda. Maanake ushuhuda wako wewe ni kuwa hai, sio kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na yaona maeneo mengi kwenye Biblia ambayo Mungu ametumia kuwajulisha watu hiyo siri ambayo adui ameificha hapo. Ile Wafalme wa Pili 4:32. Nakimbizana kidogo lakini naomba unielewe. Mungu akupe hekima ya kunielewa. Tulikuwa na mambo mengi kidogo. Wafalme wa Pili 4:32. Mwingine atanifungulia Zaburi 4:4. Nafikiri twende kwa namna hiyo. Mwingine atanifungulia Zaburi 4:4. Wafalme wa Pili nani amepata? 4:32.
Amen.
Mpe maiki pale. Iko wapi ile maiki ya tatu? Mbona ziko tatu?
Basi Elisha alipofika nyumbani,
Mpe pale dada.
Basi Elisha alipofika nyumbani,
Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto ameshakufa.
tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
Amelazwa wapi?
Kitandani pake.
Amelazwa wapi? Maanake walikosa msaada. Msaada wao ulikuwa ni nini? Ni kumlaza kwenye kitanda.
Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana.
Ndio. Ndio.
Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake.
Ndio.
Akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Ndio.
Kisha akarudi, akatembea nyumbani huko na huko mara moja. Akapanda akijinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba.
Akapiga chafya mara ngapi? Mara saba.
Na mtoto akafumbua macho yake, akasema, mwite yule Mshunami.
Yes. Akasema.
Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni pake, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanawe akatoka.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bado nafikiri unaanza sasa kupata picha. Kuna vitu umevizika vikiwa hai eneo unalolala. Kuna huduma imezikwa ndani yako ikiwa hai eneo unalolala. Kuna uzima wako umezikwa bado ukiwa hai eneo unalolala. Kwa sababu gani? Eneo hilo ni eneo la hatari. Huyu mwanamke, huyu mtoto alipokufa akamlaza kitandani. Lakini yule ambaye aliomba kwa Mungu mtoto akapatikana, alikuja, alipomlalia, alipotamka tena kwa Mungu, mtoto akapiga chafya mara saba. Huduma yako ikapiga chafya iliyokufa ndani yako. Hilo ni neno ninakupa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna mauti yoyote imetokea kwenye maisha yako, uhai ukapiga chafya mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakainuke, wewe mwenyewe ukainuke. Hakuna mganga wala mchawi atakayekukandamiza hilo eneo la kitanda. Kitanda chako kikashike moto.
Amen.
Kitanda chako kikashike moto. Wewe ni nani? Sio mtu wa kawaida. Kuna eneo ambalo adui amewekeza. Amefanyaje? Kuna watu wanalala wanaota ndoto alafu wanachukulia kawaida. Hilo ni lango la kuunganisha, kuconnect ulimwengu wa roho. Jana nikawa nasimuliwa asubuhi na mtoto mmoja, anasema mchungaji, nimeona watu wanakula chakula sana ndani ya kanisa. Nikaona ameona akiwa kitandani, maana Mungu amemfunulia chakula kile, maana wanalishwa vitu visivyokuwa sahihi. Mnaonaga hapa tukiwa tunawaombea watu, kuna siku nilikuwa naomba hapa tukasema watu vitu walivyolishwa watapike. Wengine walitapika mapovu. Povu kabisa la sabuni. Lakini wamelala wanachukulia kawaida. Usifurahie kuiona asubuhi, furahi kufika na vitu vya kwako vinavyotakiwa vifike asubuhi.
Amen.
Kwa sababu usiku ni safari. Issue sio tu kuamka umekuwa mzima. Biblia inasema wana majina ya kuwa hai ingali wamekufa. Yesu hakulala, alifanya mambo makubwa. Pokea neema ya kuwa macho na kukesha, ukafanya mambo makubwa, ukajitukuze. Yesu akakuinua kwa damu ya Yesu Kristo. Ona kitanda chako ni adui.
Amen.
Biblia inasema apendao usingizi hawezi kufanikiwa, maana adui anapita huko. Huduma nyingi zimekufa, ndoa nyingi zimekufa. Mganga mmoja hapa alikuwa mganga ameokoka, akawa ananisimulia namna ambavyo wanatembea na wake za watu usiku. Nikapata elimu moja nikasikitika sana. Ananiambia sisi tukiwa kwa mfano na mahusiano na mke wa mtu, mimi ni mtu mwenye wivu, kwa hiyo siwezi kukubali mume wake awe naye karibu. Unaweza ukaamka asubuhi ukamchukia tu mume wako, hutaki kuongea naye.
Ukaamka asubuhi mke wako akakuchukia, hataki kuongea na wewe. Nini kinachofanyika? Vitu vimeshapandwa eneo la kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitanda chako kikawe moto. Akisema akaseme Yesu juu ya habari aliyokuitia. Adui au shetani asipate uhalali mazingira unaolala. Ni eneo la kawaida na ni mahubiri fulani ambayo yamkini unaweza ukachukulia simple, lakini nikwambie utaacha kulia mpaka utakapoanza kuombea kitanda chako. Vinginevyo utaamka asubuhi na utalia sana. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanafanya kazi usiku wao ukiwa umelala. Umelala wapi? Eneo la kitanda. Lazima waje waweke kuwa lango. Kuna watu wanachukuliwa wanatumikishwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Yesu amesema msije mkaingia majaribuni. Kitanda chako ni lango. Lisiwe lango la kukuingiza majaribuni, hebu likakuingize kwenye huduma na kusudi la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Usichukulie kawaida. Kama una familia au una watoto nyumbani, jifunze kuombea mazingira wanayolala. Wako watoto wanaotumika na nguvu za giza usiku na wazazi hawaelewi. Unaweza ukashika fimbo ukachapa sana mtoto na asikuelewe. Usiku anatumikishwa mazingira ya hatari. Mtu anakufa kabla hajafa. Watu wanaua kwanza watu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Natamani tutaenda kuomba tu kwa uchache sana juu ya vitanda na sehemu tunazolala. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hakuna maovu yanayotokea pasipo watu kufikiria walipolala. Soma Mika 2:1. Dhambi inaanza kwanza eneo la kitanda chako. Kile unachokifikiria kitandani ndio unapata uhalali wa kukitenda kesho.
Amen.
Bwana apewe sifa. Natamani kuona watu ambao watachukia usingizi. Ombea sana kitanda unacholalia. Ni sita kwa sita kweli, lakini unaweza ukawa hulali peke yako, wanakutumia pasipo wewe kujua.
Amen.
Hizo ndoto unazoota usiku, uko nyumbani, unakula vyakula, unafanyaje? Maana ni lango la adui kitanda chako. Lazima uwe makini kujua tafsiri ya Mungu. Ndoto ni picha. Mungu anakupa picha eneo ulilolala kwamba sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Anasemaje hiyo Mika? So
Ole wao wakusudiao mambo maovu
ole wao wakusudiao mambo maovu
na kutenda mabaya vitandani mwao.
na kutenda mabaya vitandani mwao.
Kunapopambazuka asubuhi
Kunapopambazuka asubuhi.
hufanya
Sikiliza. Wanakusudia mambo mabaya, mambo maovu kwenye kitanda, ila kukipambazuka asubuhi wanafanyaje? Sema wanafanya.
wanafanya kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Nao hutamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia, nao huzichukua.
Ndio. Aha. Hutamani mashamba na kuyashika na nyumba pia nao uzichukue. Walichukua wakiwa wapi? Wakiwa wamelala wapi?
Kitandani.
Walitafakari namna ya kukujia, kuchukua shamba lako, kuchukua nyumba yako, kuchukua fedha yako. Asubuhi wakija wanakuja kushika walichopanga kukichukua wakati wako vitandani mwao.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama kuna wachawi wamekusudia kuchukua uhai wako, kwamba asubuhi waje wachukue, wakachukue uhai wao, wakafe wao kwa jina la Yesu Kristo, hautakufa, utaishi. Nenda ukamwambia Yesu ya kwamba kila makusudi mabaya waliokusudia kitandani kwangu, walipozungumza mabaya hayatanipata kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mtu hapa ana huduma. Muulize mwenzako huduma yako ni ipi, hajui. Mwambie wewe kipaji chako ni nini? Muulize, mgeukie. Anasemaje? Hawajui. Wameibiwa wapi vipaji?
Vitandani.
Maana mwingine akilala hivi hata kukumbuka kama kuna Mungu atanifikisha asubuhi. Anajua anaamka tu kwa sababu alitakiwa kuamka. Mungu anatutetea hata tusipoomba. Mungu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana walishaandaa mauti, lakini nataka uwe na neema ya kujua kitanda chako ni lango, lango la kuingilia. Je, unaingia kwenye mambo ya Mungu au ya shetani? Omba ili uingie kwenye mambo ya Mungu.
Amen. Amen.
Ombea sana kitanda unacholala. Na utaona tu mambo dakika 2-3 hapo yatakavyotokea. Tutaingia kuombea vitanda, utaniambia kitakachotokea. Utagundua hiki ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameota ndoto anakula jana? Umelishwa chakula kwenye ndoto jana? Nani? Nyosha mkono kama upo. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Nitaendelea na somo hili, naona muda wetu pia umekwenda. Natamani tuombe dakika 5 kwa ajili ya vitanda tunavyolalia. Mungu awabariki. Naomba usimame, rudisha mlango kidogo hapo Shemas.
Kitu Mungu atafanya hapo dakika hizo hizo chache. Dakika hizo hizo chache. Utauona mkono wa Bwana. Kichwa kinauma. Amina, simama hapa tu nakuombea. Inuka tu mtu wa Mungu, kama una nguvu simama juu kwa kumheshimu Mungu pia, sio mchungaji. Nataka tuombe vitanda tunavyolalia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hata ingekuwa ni nguvu ya ukoo wako, madhabahu na kitu chochote, kitanda unacholalia kitapike huduma yako. Kitanda unacholalia kitapike biashara yako. Kitanda unacholalia kitapike. Kuna vitu vimeshikamana, ukilala unakuwa sio mtu wa kawaida. Kuna namna unayotumikishwa. Nataka Mungu akafanye jambo. Tuombee na familia zetu, tuombee watoto wetu. Vitanda visiwe lango la adui, vitanda vikawe lango la Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema masaa yote, majira yote, kwenye maisha yangu.
Wewe ni mwema masaa yote, majira yote, Kwenye maisha yangu.
Muda huu ninazungumza mahali hapa nikiwa na uhakika neno lako ni kweli na hakika.
Muda huu ninazungumza mahali hapa nikiwa na uhakika neno lako ni kweli Na hakika.
Ewe adui uliyefanya kitanda changu kuwa lango la mambo mabaya, la mambo mabaya, la mambo mabaya.
Ewe adui uliyefanya kitanda changu kuwa lango la mambo mabaya, la mambo mabaya, La mambo mabaya.
Muda huu ninaamuru kwa damu ya Yesu, kitanda changu kikashike moto, kikashike moto, Eneo lolote, eneo lolote ambapo adui amefanya lango kwenye kitanda changu, kwenye kitanda changu, ninaamuru by force, by power, Mchawi yoyote,
Muda huu ninaamuru kwa damu ya Yesu, kitanda changu kikashike moto, kikashike moto. Eneo lolote, eneo lolote ambapo adui amefanya lango kwenye kitanda changu, kwenye kitanda changu, ninaamuru by force, by power. Mchawi yoyote,
ipo nguvu ya Mungu.
Yes.
Inua tu mikono.